Sawa sawa. Dr. Boaz, kabla tujaingia katika kuviangalia hivyo vilivyochanganywa humu katika kirutubisho cha Supergreen Blend, kwanza tungependa tufahamu, ulisema katika vipindi vilivyopita kuwa virutubisho hivi vinakuja katika mifumo tofauti tofauti. Kuna virutubisho ambavyo vinakuja katika mfumo wa poda, kuna virutubisho ambavyo vinakuja katika mfumo wa kidonge na mfumo wa maji. Kirutubisho hiki cha Supergreen Blend kimekuja katika mfumo wa poda. Lengo hasa ni nini mpaka mukaweka kirutubisho katika mfumo wa poda na sio maji wala sio kidonge?
Supergreen Blend tulidhamiria kwenda kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula.
Ndio.
Na hatukutaka mtu aone kama vile anatumia dawa.
Ndio.
Kwa hiyo tukataka mchanganyiko huu wa mboga mboga tofauti za majani, mchanganyiko huu wa vinasasumu, bakteria rafiki wanaoenda kusaidia kumeng'enya chakula, mchanganyiko wa digestive enzyme, vimeng'enya chakula vyenyewe. Tulitaka viwe katika mfumo wa maji kiasi kwamba mtu anaweza kaamka asubuhi na mapema akachanganya katika maji yake ya kunywa alafu akanywa. Lengo ni kuweza kupata matokeo haraka iwezekanavyo, na pia mtu asijisikie kama vile anatumia dawa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukaweka katika mfumo wa unga. Yaani mtu anapotumia iwe kama vile amechukua mboga za majani, amezisaga, alafu anakunywa. Ndio lengo letu hasa.